Wahudumu wa matatu wameitisha mgomo kuanzia Jumanne iwapo serikali haitawaruhusu kujaza magari yao. Wahudumu hao wameilaumu serikali kwa kudhalilisha sekta hiyo ya matatu. Aidha, wamekashifu serikali kwa kuruhusu sekta zingine kama vile baa na vilabu vya burudani kuendesha shughuli zao kama kawaida na kupuuza sekta ya matatu. Wanasema kwamba wanaendelea kukadiria kubwa hasara tangu kutangazwa kwa sheria za kudhibiti COVID-19 ambazo zinawataka kubeba chini ya asilimia 50 ya abiria katika magari yao ya uchukuzi. Na sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati huku wakilaumu Wizara ya Uchukuzi kwa kutowasikiza.
Wameneglect hii industry yetu ya matatu. Wakienda kila mahali wanaongelea kuhusu pikipiki, wakienda kila mahali wanaongelea kuhusu mabaa, wanaenda kila mahali wanaongelea kuhusu makanisa, lakini industry ya matatu wameisahau kabisa. Tumewaandikia mabarua za kutosha na kucomplain ya kutosha kwa kuwa tumesahaulika, na saa hii mahali imefika, imebidi tuweke mgomo on Tuesday ndio sauti yetu isikizwe.